Kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua anatajwa kuwa kwenye rada za timu kubwa Afrika ambazo zinahitaji saini ya mwamba huyo anayecheza na kutoa maelekezo ndani ya uwanja. Pacome ni mtaalamu wa pasi ngumu kwa wachezaji wenzake ndani ya uwanja, ambapo kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar alianzia benchi kusoma mchezo. Alipoingia akichukua nafasi ya Israel Mwenda alifunga bao moja na pasi yake ya maelekezo kuelekea kwa Maxi Nzengeli ilisababisha penalty. Pacome anatajwa kuwa kwenye rada za Wydad Casablanca ambayo inahitaji saini ya mchezaji huyo kutoka ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo mabosi wa timu hiyo wamebainisha kuwa kwa sasa hatauzwa. Taarifa zimeeleza kuwa Yanga kwa sasa haina mpango wa kuuza mchezaji mpaka msimu utakapogota mwisho, hivyo wanapaswa kusubiri msimu uishe. Kwa timu ambayo inahitaji mchezaji ndani ya kikosi cha Yanga ni lazima isubiri kwa sasa. Yanga hawana mpango wa kuuza mchezaji mpaka msimu utakapoisha, na msimu ukiisha ni mpaka wafanye mazungumzo kwanza ndipo itafahamika kama mchezaji anauzwa ama hapana, ilieleza taarifa hiyo. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa kuna ofa za wachezaji wengi ndani ya kikosi hicho kutokana na uwezo walionao na wanatambua swala hilo, hivyo mashabiki wasio na presha, kila kitu kitakuwa kwenye mpango makini. Sauti ya Lunyamadi Zombliuka Boy from Njombe, place to be.